Senior Dave TV. With a broken heel, where the blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak
Mzee,
Yes.
Mzee, utaongea ukweli.
ends. Senior
sidano tunadungangwa.
Usidunge ingine.
Ngoja. Mzee, sikia hapo, sikia hapo. Lazima hii dawa ingie ndani. Lazima hii dawa ingie ndani. Ngoja.
Usidunge ingine bwana.
Ngoja mzee. Pole pole tu. Hii dawa lazima ingie nini?
Ndani.
Lazima hii inakuanga ni ya kufanya wanaongea kama kameme tena.
Wanaongea kama kameme.
Usiue.
Hata inamwagika na venye ni expensive. Ngoja ngoja. Ah, lazima faint.
Ai, usiongeze ingine bwana.
Lazima faint ndio aamuke tena. Mwachilie, mwachilie. Hiyo sasa ataongea. Hata usije ukistruggle. Tunajua mambo mengi mzee.
Ataongea ukweli.
Hiyo sasa ni hivyo. Mimi nakuanga hivyo. Mpe kama 3 minutes. Keti hapa chini. Sasa usishinde mambo mengi. Ataongea kila kitu unataka ongea. Hiyo sidano inakuanga inatoka huko kwa nini? Thank you so much.
Mmefanya nini?
Hiyo sidano nilipewa imetoka upande wa South Africa. Hiyo nilipewa na mtu alikuwa anasomea JKUAT lakini akaenda huko. Akaniambia hii inasaidianga. Afaa alale straight. Sasa ana nguvu. Mzee, sasa huna nguvu. Wewe kama 5 minutes. Unataka kujua nini?
Nataka kujua ukweli vile waliuza.
It is like that. Hata usinde ukijididi. Wacha isirculate. Ataamuka tu na haitamuaffect but ataongea.
Ataongea ukweli.
Yes. Inaitangwa magnitude mwisho. Sasa hata huwezi mpiga. Si amekataa kuongea wakati nilikuwa namwambia ongea tukae. Mzee. Habari yako?
Nzuri sana.
Unaitwa nani?
Habari yako?
Keti hapo chini.
Kirwa.
Kwani umelewa?
Naitwa Kirwa.
Unaitwa Kirwa. Kirwa ama Kigo?
Naitwa Kigo.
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 Unafanya kazi gani?
Kigo.
Unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya kuuza mashamba.
Unauzanga mashamba. Unauzianga wapi?
Na watoto. Kazi ni mingi.
Oh, unauzanga pia, unauza watoto.
Kazi ni mingi. Yes.
Watoto unauzia nani? Ama unawauza wapi?
Watoto nauza mpaka nchi za nje.
Aya, unaendaga huko ama kuna mtu unapelekeanga?
Kuna mtu akioda namwambia siku yenye atakuja na ananipa, tunapatana.
Na wakienda nje. So far umeuza watoto wangapi?
Watoto 200.
Aya, that's great.
Yes.
Aha. Watoto 200. Umeuza watoto kama wa mama nani? Mwenye anajuanga. Watu wanajuanga umeuza watoto.
Hawajui. Wao sijua.
Si tuambie mama mmoja umeuza mtoto wake.
Mama mmoja alikuwa anaitwa
Wa hapo kwetu.
wa kwetu. Wagoi.
Wagoi. Anakuanga na watoto wangapi?
Anakuwaga na watoto watano.
Kauza moja.
Tuliuza moja.
Na yeye ama ulienda ukachukua mtoto wake?
Mtoto kwanza tulimpata kwa mama alikuwa ameingia bafu. Tukapata amewacha mtoto amekaa hapo chini. Tukaenda na yeye.
Wagoi.
Wagoi.
Wagoi anafanya kazi gani?
Wagoi anafanya kazi ya kufua manguo.
Oh, okay.
Yes.
Huyu mzee unamjua?
Huyu mzee namjua.
Ulimjulia wapi?
Nimjulia hapa tu kwa ploti zake. Alikuwa na ploti zake.
Alikuwa na ploti zake.
Alikuwa nazo.
Alikuwa na ploti ngapi?
Ploti kama 150.
Alikuwa na ploti 150. Okay. Aha.
Yes.
Unajua watoto wake?
Watoto wake najua Wairimu na Kariuki na ule wa nyuma Wangari.
Kariuki ni Moses Kariuki. Na Wangari. Aha. That's great. Sasa uliwajulia wapi hawa watoto?
Hao watoto niliwajulia hapo tu. Huyu mzee ploti zake ziko karibu na mahali kuna kahoteli fulani na duka. Sasa nilikuwa naenda na kunywa chai hapo. Naona watoto wake wanakuja hapo, wanaenda. Nikajuana sasa hapo na bibi yake. Hapo tu.
Oh, bibi yake alikuwa amekuja kukunywa chai bibi yake.
Alikuwa ngana kunywa chai hapo kiasi.
Mkajuana.
Tukajuana. Mzee alienda kitambo. Sijui ametoka wapi.
Oh, alienda kitambo.
Alienda kitambo akaenda kufanya kazi huko na akangojeka.
Kagojeka wapi?
Huyu mzee aligojeka. Nilisikia alienda OC.
Okay. Aligojeka wapi?
Sijuagi lakini nilisikia alingojeka.
Ni ukweli mzee?
Unajua nimeshangaa. Tu unaona huyu ni yule alikuwa na hiyo sidano imenishangaza na kuona vile huyu jamaa alikuwa anasema sio Kigo.
Kwa nini umeshangaa juu ya hiyo sidano?
Saa hii mimi nimejisika hapa juu ya kushangaa na sidua. Kwani kuna madawa ambayo inagusa kichwa mpaka mtu anaamuka anasema ukweli. Juu huyu ni Kigo. Mwenye ambaye alikuwa anasema sio Kigo. Eh? Na umesikia amejua watoto wangu wote mpaka Mose wanajuana na yeye.
Tunajuana.
Mose unamjua?
Tunajuana.
Mose mlijuana aje?
Alikuwa ananitembelea tu hapo. Anatokezea tu hapo kwa nduka bado. Nilikuwa nashinda hapo siku yote. Mara mingi nashindanga, nilikuwa nashinda shida hapo. Nilikuwa na target hiyo plot za huyu mzee.
Ulikuwa na target. Na ulikuwa unaenda kwake usiku?
Usiku si nilikuwa natembea tembea tu. Napita tu.
Hata unaingia hiyo kitanda yake.
Si ndio? Yes.
Sasa iki
Hata kitanda yake unaijua ni ya kala gani?
Naijua. Amepaka rangi ya white. Naijua.
Sasa nikuulize, so bibi yake mnajuana pia?
Tunajuana.
Okay. Sio usijali, naitagwa live. Lazima Mungu atatenda. Sasa tuko hapa kwa sababu tunataka kujua mambo mawili matatu. Huyu mzee umesema ulikuwa kwake juu ya plot. Mzee, huyu mtu ushaimuona hapo kwa barabara?
Huyu mtu mimi nilienda Mombasa.
Director, niangalilie hiyo maji ya choo. Kuna shida.
Mimi nilienda Mombasa. Kuna kahoteli kadogo kako kule Mombasa. Nikaenda kusimamia kahoteli, nikaacha bibi huku hapa kwetu Kiambu. Baadaye nikakuja juzi tu, bibi aliniita kwa haraka nikuje nimuonyeshe plot. Lakini huyu mzee kuna wakati tulikuwa tunalisha kuku. Huyu ndio nilikuwa napea mzigo wa chakula ya kuku apeleke na pick up. Sijui kama ilikuwa yake ama ilikuwa ya kuajiriwa.
Pick up ilikuwa nani?
Ilikuwa yangu.
So anapeleka. Hata nikiwa Mombasa nilikuwa nampigia simu. Kwa sababu nilikuwa najua yeye sio mtu mbaya. Vile nilimuona wakati nilimuacha kitambo. Alikuwa mtu mzuri sana. Na katika ule uzuri ulituma mimi ulinivutia kama jinsi panya huvutiwa na nyama kutoka kwa zimo. Aliponivutia nami nikafutika mahali nilikuwa nampigia simu namwambia enda angalia nguruwe na kuku kama siko na chakula. Akikuta hakuna, Napigwa na bei naambiwa hakuna. Alafu nawekea bibi yangu pesa, naye anatuma kwa duka, huyu anaendea, analipo transport.
Yes.
Na wakati nimekutana naye siku ya leo nikamtabua ni Kigo.
Sasa
Lakini ameleta kung'ang'ana kwingi sana yenye ambaye naona ni kama ghost, sio ghost. Ameng'ang'ana zaidi kusema sio Kigo. Mpaka karibu nidanganyike nione ni kama nimekosea mtu sio yeye. Lakini nimejua ni yeye.
Alinituma.
Nilikuwa namtuma kila wakati. Na ndipo wakati nimekuja nikasema huyu ni Kigo. Yeye akaanza kubisana.
True.
Na niko na historia yake vile nilikuwa namsaidia wakati ule akiwa na ile pickup yake. So sasa maneno sio hapo. Ile imenigoga zaidi ni kusikia anajua hakika mpaka kitanda yangu anaijua.
Yeye mwenyewe alinituma huko kwa bibi.
Alikutuma.
Si yeye ndiye alikuwa ananituma.
Akakwambia aje?
Ananiambia niende huko.
Kwa bibi yake.
Si akinituma niende chakula hapo. Si amenituma na ako mbali. Alinituma.
Lakini Kigo si kukutuma uingie huko ndani hivyo umeingia, na hiyo iliingia kwa sababu ya ile lengo ulikuwa naye, sawa. Hiyo tosa. Zile ploti ambapo bibi yangu alisema juzi mliuza. Na hapo ndio unaona mimi najisika hivi. Nikisidwa niache wapi? Unajua maneno inaweza kuta mtu akiwa mwerevu awe mjinga. Ile maneno imenikuta kutokea kwa Kigo na bibi yangu imetuma mimi niwe mjinga saa hii. Saa hii mimi nimekubali mimi ni mjinga. Lakini Mr. Kigo, ploti zangu mmeuza.
Yes. Tumeuza.
Mkauza mpaka nyumba langu la kulala, saa hii sina makao ya kulala. Na pesa juzi nikasikia bibi yangu akisema sinaingia kwa akaunti yako, na nikajua kila ploti mlikuwa mnauza milioni 5 5.
Si ndio?
So sasa Mr. Kigo, ile kitu ilikuwa inataka, na nimeshukuru sana ndugu yangu kunileta pamoja na huyo mzee, kwa sababu huyu akipenda mi naweza ona kamwanya kidogo nipate ploti zangu, hata kama nipate, hata kama ni mbili ama moja.
Zote mzee unapata.
Unaona,
Broti zake uliuza wapi?
Sasa ploti zake niliuza hapa Kasarani. Lakini wacha nikwambie, watu wenye niko nao ni wale wakubwa. Watu wenye wamenisupport ni wale wakubwa. Uwesani nao.
unajua hapa sio kubisana, hapa ni mali ili uokoe uhai wangu Mr. Kigo, sio kung'ang'ana. Lakini naona wewe ni kitu kiingiana vizuri, unaweza kuwa na kakitu unaweza jua kaweza kunisaidia huko kotini. Unaona, kwa kupenda kwako. Sitaki kujua yale mmefanya na bibi yangu. Bibi ni bibi.
Bibi ni bibi.
Sawa, lakini ningetaka, ninanyenyekea kwako kama mzee ambaye anataka msaada, kwa sababu saa hii nilienda kupimwa presa ikawa inagoga 200.
Sasa
Mimi nakunywa dawa za presa, sukari inapanda kupanda, na ningetaka tu Mr.
pole sana mzee.
Kigo, siku moja hata wewe usikutwe na jambo kama hili ukose mtu wa kukusaidia. Mkiwa na ndugu yangu huyu ambaye ni rafiki sana wa karibu, huyu amefanyika kuwa rafiki wa karibu sana. Kila wakati nikiwa na shida nikimpigia simu anakuja. Leo nimempigia simu nikamwambia tukutane hapa, amejitolea akaanza kazi zake za ofisi akakuja ili akuje kusikiliza. Kwa sababu nilimwambia, nilimpigia simu, unaona hata saa 9 nilikuwa nakupigia simu za usiku. Na ukaniambia nitulize boli. Ukaniambia mzee tuliza boli, nitakuja tuongee hiyo maneno. Na Mr. Kigo ndio huyu sasa. Sasa ningeomba hata kama unaweza tu, unajua hakika umefanya na hiyo kitu imefanyika, Lakini ningetaka Kigo, either ukuje upande wangu uwe msaidi kwa koti, na hapo utanisaidia sana. Hata afadhali nikulipe chochote chenye ambayo unataka, lakini uwe witness wangu ili tuweze kufuatilia wale uliohusia saba, lakini utakuwa witness. Nitasimama na wewe, hutafungwa. Na hapa mbele ya Mungu hakika mimi ni mzee, nimeapa, eh? Lakini unisaidie, hii nataka unisaidie kwa sababu wacha ni
Unataka kusaidika wewe? Mzee anataka kusaidika.
Yes.
yeah,
Usipeleke process ikue ati tunafuatana kotini.
sio kufuatana na,
Na kupea ploti mbili mbali mahali. Hiyo inakusaidia ile miaka umebakisha. Utakuwa ukikula kila siku.
unajua ile kitu nataka,
Nataka kusaidia mzee.
ile kitu nataka ya maana sana ni kama unaweza kuwa witness wangu, eh? Ili sasa mahakama ikifuatilia, we hakuna mahali utaonekana, eh? Mimi tu nipate kilicho changu kwa sababu ya watoto wangu. Nimezeeka, sina muda mwingine wa kutafuta kitu kingine.
Mzee, wacha nikwambie, wenye utaenda kupata pale ni wangu. Ukisema tuende pale tukafuatane utapata kitu. Mzee, nimesema nikusaidie na mpea ploti mbili.
Si sasa kuna swali,
Nitakuwa nimekusaidia mzee.
unajua hii kesi iko kotini na huwezi sema ati unainua mkono kesho useme kesi ifutiliwe. Sasa utafanya hivi, mi nataka uwe witness wangu, ning'ang'ane na wale nyang'au ambao wanajiita kifaru hao.
Utapoteza. Unifuate mimi ufaidike.
Kuna kitu nakuambia Kigo, mi natumia kitu inaitwa hekima, kwa sababu hata unaniona Mr. Kigo, niko na uchungu mwingi sana, lakini uchungu yenye ambaye niko naye, hata nikufanya nini, ukisema unakataa siwezi fanikiwa. Lakini we niambie, eh? Hata kama ni hiyo nini hiyo hoteli ya Mombasa naweza uza tu nikulipe tu uwe witness wangu. Mi nataka uwe witness wangu ya kwamba ulijua nilikuwa na plot, bibi yangu akaigiana na watu wabaya akaiuza, eh? Mpaka kukiwa na ushahidi wa kutosha pale, naweza fuatilia wale na wale watalegeza hiyo plot. Wakikosa kulegeza watanipea shilingi na ingine, kwa sababu kama wamenunua na ile plot vile nilinunua ni double. Na hapo Mr. Kigo, wewe ni mwanaume, tafuta pesa, usitumie ujinga, tafuta pesa ndio kwangu wewe, tusaidiane, eh?
Lete makaratasi tuandikane.
Unataka muandikane aje?
Nitakuwa mshahidi wake.
Najua tutaandikana na mtaandikania, lakini niko na swali. Hizo plot wenye uliuzia ni watu unajua?
Ni makastoma siwajui.
Unajua kuwa msaidi wa mtu ni kumsaidia kutafuta busi iliyopotea. So sasa huwezi niambia wewe unataka uwe witness wangu na mimi nitakusimamia kila kitu, sawa sawa, alafu useme mwenye ambaye uliusia humjui. Sasa hapo umenimaliza Mr. Kigo.
Hao watu waliingia kwako, si ndio?
Eh.
Nimewauzia. Utaenda pale uende usaidike.
Aje sasa.
Twende tukiandikishana, mimi ni shahidi wako.
Na unaweza nipeleka kwa mmoja ama kwa wawili ili tupate hizo plot.
Nitakuokoa. Nitakupeleka.
Hapo utakuwa umenisaidia sana Mr. Kigo.
Kwa sababu nikisema nifuatilie mambo ya bibi, bibi ni kama mbuzi, anaweza enda na ninunue ingine. Unaona? Lakini hii ya leo ningetaka we mwenyewe uingie kwangu ukiwa witness. Hii maneno tubadilishe. Na ndio hiyo kitu nilikuwa, unajua ungesema hiyo kitambo, hata ile maneno umepitia hapa ungepitia. Lakini we ulifikiria
Senior Dave TV, with a broken heel, with a blind can see. Flip the switch, feel the remedy. Senior Dave TV, it's the place to be. He's got a smile like neon in the dark. Wisdom hits you like a lightning spark, turning every tear into a question mark. No script, no shame, just heartfelt mends. This is where every heartbreak ends.